Kijana, kama unajua uko na miaka 25, mambo ya kuoa watu wako na watoi wacha. Mambo ya kuoa mtu wako na mtoi ni mtu amegonga 40.
What are you saying, bwana?
Sitakudanganya.
Clap for him.
Hii ni depression tu. Kijana uko na miaka 25, unaoa mtu wako na mtoi wa miaka 10. Fanya hesabu. Ama 9. 10 years to come umekuwa father in law. Ako na 10 plus 10 ako 20 na akizaa.
Jesus.
Wewe ni grandpa. Obvious. Unaona kijana kama hujagonga 40, ai kuwa mtu ako na mtoi.
When you are not having a problem. Sikia Kiingereza.
Useme haraka.
Wakati hauna shida, una enjoyingi rhythm na sound of a song.
Yes.
Lakini ukipitia shida ndio utasikia maneno. Unaona wakati hauna shida huko tu kwanza Waluya na muko na ufa kweli. Niliangalia hii Matters Affecting Society mnafanyia nini ndio hii? Anyway, bora why? When you don't have a challenge, you enjoy the music.
Exactly.
But when you go through a problem and listen to the same song, is when you understand the words. Am I communicating?
What you say can brief. Weka Kiswahili, sitaki ujinga hawa sugu. Wanatuletea Ebra hapa.
Look at you. Eh?
Toa hiyo Kizungu. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Nao waupendao watakula matunda yake. Apataye mke, nataka ya matunda tu. Shana na mke.
Okay.
Now your head correct.
Atashibisha mavuno yatakao.
What are you saying?
Yanayo. Weka English. Don't like this Swahili, it's too much.
Tabia ya kwanza ya mchungaji wa kweli ni kuwa na huruma ya kondoo. Kondoo wanahitaji neno ndio.
Wacha hiyo mchezo bwana. Wacha hiyo.
Kondoo wanahitaji upako ndio. Lakini wengine hawahitaji hata maombi, wanahitaji msaada wa kimwili.
Ai. Ai, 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 ai.
Lakini wachungaji wa siku hizi muna nini? Mtu anakuja na njaa, hajala tangu asubuhi, mtaji wake ni wa uji 10,000, una 100,000 mfukoni. Pastor, unakausha roho, unajikausha kabisa mchungaji, hauna hata huruma ya kondoo.
Shut up. Funga mdomo yako.
Toroka huyo pastor. Baba nahitaji, sina, sijala tangu jana. Wacha nikuombe Mungu akupe chakula. Baba mpe chakula, fungua milango. Hapana mchungaji, toa kwanza hela umpe na wewe.
What?
Toa hela umpe mshirika mchungaji, toa hela mpe mshirika.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mchungaji.
Funga mdomo yako.
Askofu.
Niko na Lexus 600, wewe unaongea mambo ya nani?
Mtume nabii toa.
Mama yako ni my girlfriend, stupid.
Wewe ni kupokea sadaka tu, hujui kutoa.
Ongea mambo ya rika yako, wale mmekunywa nao maziwa ya Nyayo.
Unakuwa kama mamba. Hey! Kila kitu nipe ni meza. Nipe ni meza. Nipe ni meza. Eh bwana.
Hey, Jesus Christ of Nazareth.
Utakwazika. Lakini umenisikia.
Unajua kuna mchezo kanisani saa hii. Wandugu, hata deacon anafukuza bibi yake. What is happening? Tusichukulie vitu vya Mungu kimzaha mzaha.
After God, fear woman. Oh.
Hizi dance unaona wanacheza ni ya Mungu. Eh? Ni ya Mungu nyimbo. Shut up. Si nyinyi mnaiba.
Blood of Jesus.
Pigia Yesu makofi. Pigia
Yesu, makofi, makofi.
This man.
Tameniumiza miguu sasa sijui. Hii kitu inafungwa hapa, Mungu aone ni nini hiyo.
What?
Hii nyimbo inaimbwa kwa Kada Bongo Man. The same same style ya Kabada Gobongan.
Yesu.
What did you say?
The same same style ya Kabada Gobongan. Ndio inakuja kwa kwaya ya kanisa. No. The same tune. Hiyo hiyo katuni hiyo.
Hapana.
Kwanza kwetu Ukambani ndio kali sana. Hiyo Ukambani ndio imejaa.
You are a liar.
Na hiyo hiyo ndio inapigwa kwa bar. Na hiyo hiyo ije ipigwe hapa. No.
Sasa hii video ingekuwa ni mwanaume amesema hii maneno, ladies wangeteta. Lakini sasa ni lady mwenzao ndiye ametoa hii advice. Na ameongea vizuri kabisa, anasema usifanye makosa ya kuanza mechi 1-0. Wacha muanze sufuri. Kuza amepeana good example. Anasema wewe unapata mumama ako na mtoto wa 10 years, wewe uko 24 years old. Unaamua kuoa huyo madhi. Time wewe unaenda kufika miaka 30, mtoto huyo mama ako na miaka 16. Wewe ukifika 40, huyo mtoto ako na miaka 26. So anasema huyo mtoto akikuwa mtu chap chap anakuwa na mtoto. Sasa wewe unakuwa mjukuu ukiwa na miaka 39 ama 36. So in short, huyu madhe anasema usifanye hiyo mistake. Kama ni sufuri, wacha game ya nil nil. Usijiweke kwa depression yenye hautaweza. Kwa anasema kitambo sasa wewe uko up ushike hiyo laini, tayari wewe ushakuwa grandpa. Tayari ushaanza kuitwa babu. Na watu wakiangalia uko 30 years. Hebu imagine uko 30 years unaitwa grandpa. So unaona hiyo ni scenario ingine noma sana. So leo huyu madam amekuwa side yetu wanaume. Anasema don't ever make that mistake. Anasema usijaribu cause kitakuramba. Na ni ukweli, ukiangalia a lot of people huku nje walijaribu ku make hiyo mistake na a lot of them walikam ku regret. So madama amerudia, ameinsist. Kama umefika miaka 40, 45 sawa. Tafuta tu mtu yote hata mwenye ako na mtu hiyo iko sawa. Lakini anasema kama uko below 26, don't make such a mistake. Cause uta regret na hiyo such a mistake zinakuanga irreversible. Huwezi reverse. So anasema kaa chonjo. Cause anasema once utakuwa convinced uingie kwa hiyo situation, my friend, jipange kuitwa grandpa ukiwa na miaka 32. So wewe imagine saa hiyo uko miaka 28 na wewe uko na mjukuu. So wewe imagine utaambia nini watu? Kwanza hata wewe hujakuwa mzee. Huwezi kaa mahali wazee wako unatoa advice. Sasa wewe utaitwaje babu na miaka 24, 26, 30? So leo I think tumepata advice kutoka kwa wao wenyewe. So wacha tukue chonjo na tufanye venye amesema.